Kennedy, Migori County. About huyo mama judiciary. Mimi nataka kumwambia huyo mama, time ya kila kitu inafika. Huwezi kuwa parasite kwa kila kitu. Hati leo hii unakula huku, unakula huku, unakula huku, alafu unataka Raila Amolo Odinga akusaidie na nini? Kila mtu ashike kwa laini yake. Kaa kwa laini yako. Vile Dennis anaongea hapa. Dennis, umejua sijui ameconfuse huyu jamaa hata form 1 at least. A form 1 at least mtu ameingia kwa shule. Yaani at least anaweza shika hata kitu moja. Asome hii ni Tom Mboya block. Atashika hiyo, ajue hiyo direction ya Tom Mboya block iko wapi. Dennis is a confused element. Hakuna hata kitu anajua hata moja. Kama yeye tunaweza jua yeye ananunua chakula wapi. Second to that, yeye ni mtu wa boda. Hii pikipiki yake anakojoa kwa pikipiki ama ni nini? Na hata hiyo kojoa lazima kunywe chai. Ukisha kunywa chai, maziwa ananunua ni pesa ngapi? Sisi pia tuende tununue hiyo maziwa, tukuje tukojoe, alafu tusupport Mr. William Ruto. Hata kama ni tumbo. I'm sorry to say this. Watu wa Bungoma, ni tumbo ndio inafanya watu hivi ama ni nini? Juu unaona Wetangula ni tumbo, Dennis pia ni tumbo, kila kitu ni tumbo. Ati yani mtu mzima kabisa anasema mimi na support Ruto, wewe Wetangula, wewe enda, enda na uende na uende.
Na macho ine yake.
Nyamaza tu bai. Hatutaki Wetangula rudi kwa ODM. Walisema Kenya ni power sharing saa hii. Kila mtu ako na share yake. Mimi hakuna mtu nashukuru kama huyo Minister for Education Machogu. Kidogo bai, usiongee.
Asiongee.
Usiongee.
Nataka akimaliza.
Sababu gani? Walisema ni share, kila mtu achukue share yake. Unaona Wakisii waliperform sana kwa mtihani. Lazima tu congratulate Wakisii, walifanya vizuri sana. Walishinda hata sisi kama Wajaka, walitushinda. Wako mbele. Wakisii ndio waliperform. Juu Machogu walishaona Kenya sasa ni share. Ukipewa kadogo saidia community yako. Ukipewa tu kadogo hivi, saidia community yako. Sisi unaona tulipewa gari na CS Gor Mahia tunakubali. Tulipewa na bado namwambia kama kuna pesa zingine bado Ruto ameweka vibaya, hatupee tununue, atubaie naye ndege, Gor Mahia kwa na ndege. Sasa kama watu wa Western, wewe uko na nini utajigamba naye kwa hii serikali? Wakisii walichukua mtihani, wako naye kwa mfuko. Wako naye kwa mfuko. Yeye anakuja kama mtu wa Bungoma. Bungoma ni wako wapi? Development gani wako nayo? Hata huyu jamaa anafaa afanye kazi Uganda. I'm sorry to say that. Juzi nilienda Siaya. Ukifika tu huko Ugenya, network inaanza kuchange.
Uongo.
Omosa hawezi kubali. Najua hawezi kubali. Kama for example, kutoka hapa hadi huko ni 1000 na karibu na 700. Na kutoka huko hadi Kampala ni 300 ya Kenya. Piga hiyo hesabu kama mtu alienda shule. Dennis aenda pige siasa Uganda. Awache kuja hapa kumislead watu hapo hivi. Mimi nilimwambia Ruto hivi na bado nasema mimi naogopa Ruto 100%. Sababu gani? Nilisema hivi, hata saa hii Mungu anijalie nifike 2027 na uniwekee bunduki hapa hapa chini tu, hapa hapa chini, unipe vitu mbili, Ruto nimpigie kura ama ni spend ule dem ako na HIV and AIDS. Nitaspend huyo dem kuliko kupigia Ruto kura. Sikudanganyi. Ruto is more dangerous than HIV and AIDS.
Hey.
Huyu jamaa ni dangerous. Mtu anakuweka njaa. Mtoto wake hawezi soma, huwezi lipa rent. Wanaume hawezi peleka mahari, utapeleka aje na bibi yako njaa, wewe pia uko njaa. Alafu bado unakuja hapa na hiyo nunua hata mafuta. Yeye pia dini zaenda nunue mafuta apake akwe at least watu wa kamera wanaweza kusema, yani wanaweza kuwa na kazi rahisi kushika picha yake.
Kondomu hiyo serikali.
Na bado nitamwambia ni best wangu, lakini mahali ameenda ni mbaya. Saa hii ndiye ako na nini hapa? Hata kwa nyumba wife yake anakasirikanga baya sana. Juu akiangalia bwana yake kwa TV hati UDA. UDA na anaenda kwa nyumba bure.
UDA ya matako yake. Hati UDA.